Umeona tu wewe mwenyewe amerasi kila kitu kwa simu.
Fanya hivi, date huyo boy mlikuwa mnaongea na yeye juu ya mimi.
Ngoja bro. Ngoja nikwambie bro, kuja kwanza.
Chafanya hivyo basi.
Njoo, njoo kwanza tumalizie kitu.
Sana nakuja kufanya nini tena hapo?
Njoo kwanza nikuongelesha bro.
Alfi, tuende.
Bro, ngoja. Ngoja kwanza nikuongelesha bro. Ah ah, tulia, tulia nikuongelesha bro.
Sasa tunaongea nini saa hii tena?
Ah, tulia kwanza. Unajua usifanye manzi like udai kumuongelesha bro. Unajua ina sound weird.
Tuende hivi.
Ah ah bro, like ngoja bro nikuongelesha. Mimi ni mwanaume kaa.
Sasa tunaongea nini?
Bro, acha kusonga bro, like cheki, cheki nikwambie.
Tuongee nini saa hii? Tuongee nini saa hii?
Bana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL na kama kwa tunaenda kufanya ile shoot ya couple loyalty test. Na kwambia nimefika mtaa fulani najulikana kama Ruiru ndani, niko Zetech University. So nadai nitembee pale nisikie kama wasee wanapendana ama wanadanganyana kwa mapenzi au sio? Kama wanadanganyana kwa mapenzi mazee, make sure tusipatane au sio mazee? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Anyway, let's go. Yo bro, inakuaje?
Niko fiti.
Mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Unajulikanaje bro?
Naitwa Jones.
Unajulikana kama Jones. Ni aje mrembo?
Niko poa.
Unajulikanaje?
Naitwa Ruth.
Unajulikana kama Ruth.
Yeah.
Wale nakwambia umeweza, umebeba vizuri.
Asante.
Uko na figa fiti.
Asante.
Eh bro, niangaliaje una machokali bro.
Ni vile una appreciate manzi yangu saa zinasikia poa.
Si kama imeweza lazima tu appreciate au sio bro?
Eh, ni hivyo.
Lakini nikuulize bro, huyu ni best yako ama ni mama?
Ni mama.
Huyu ni mama.
Eh,
Lakini nikuulize ni ukweli ama jamaa anadanganya chini ya maji?
Hajadanganya.
Hajadanganya.
Yeah.
Like bro, mmedate for long bro?
miaka 2 miezi 4.
Ni ukweli ama jamaa anadanganya chini ya maji? Unajua maana yake kuangalia unakaa myang, yeye pia anakaa myang, unajua kama mapenzi. Ehe.
Hajadanganya.
So ni ukweli.
Ni 2 years na.
Like bro, nikuulize kwa mapenzi umekuwa na changamoto gani?
Muulize kwanza.
Nimuulize kwanza.
Eh, ladies.
Ladies first, ndio. Like mwanadada nikuulize kwa mapenzi yenu umepitia changamoto gani?
Okay. Ni trust issues peke yake. Sijui.
Like gani is exactly?
Unajua kuna place inafika, mwanaume ana change. So venye pia ilifika, aka change. Time mapenzi ilianza, hakukuwa hivo. But sahii, kuna venye. So simtrust.
Kuna venye. Okay, like bro nikuulize kwa mapenzi yako umepitia changamoto gani bro? Unajua kila mtu anakuanga na different opinions, ndio? Yako ni gani bro?
Si tu tunakuanga tupo, mimi nakuanga tupo na yeye. Eh, juu ziko but ni hizi za kwa nyumba, hizo tu.
Like hujapitia changamoto yoyote? Hizo ndogo ndogo yani. Yenye huwezi mention.
Eh.
Lakini nikuulize bro, simu yako ni yako ama unashare na mrembo wako?
Nampeanga nieke charging hizo vitu eh.
Like mi namaanisha kwa access, ana access simu yako pale ndani na anaitumia vile anataka ama kuna vile unafanya restrictions?
Sasa si anatu azini kutumia zinaje?
As in, si unampea kama anapigia mtu anaingia WhatsApp yako ana browse, vitu kama hizo.
Sasa hajaitaka kufanya hivyo.
Siti sijaitaka, hata password sijui. Eh.
Like bro, password yako umeencrypt simu yako, mrembo wako aje?
Najua password. Simu ilipotea nikaleta ingine, saa singejua. Sasa si ni mpya, simu si ni mpya.
Ni ukweli ni mpya ama anajitetea?
Hata anajitetea, hiyo simu si mpya, ni simu yenyewe.
Ay, bro.
Simu ni mpya.
Like nikuulize mwanadada, simu yako ni yako ama mnashare na mpenzi wako?
Yangu anaonanga tu kila siku.
Like bro, unajua password yake ama like anaonaje kama hajui
Ah, sijui password. Nimesahau.
Hujui
password?
As in situmiangi simu sana, sasa siwezi jua.
password. Sa leo hujui password.
Sasa si unakuwa umeweka fingerprint najua tu. Si naekanga tu hivi fingerprint nafungua. Venye eh.
Fingerprint ni yako, ameweka yako. Lakini hujamwekea yako, si ndio?
Ah, hadi anaeka. Sasa si hakuna haja juu anaeka anachukunga yangu anaeka.
Sawa, acha niingie hapa katikati ndo tufanye shughuli. Like bro, na recommending before tuanze hii kitu, like kama una cheat unafaa kuconfess useme like babe, nimekuwa nimekucheat for this and that, ndo isilete noma.
Azi sija cheat.
Hujai cheat.
Niko tu poa eh.
Uko love vibaya sana.
Mm.
Like nikuulize mwanadada, wewe ushai cheat kwa mapenzi chini ya maji bila huyu kujua ama mko fiti kabisa?
Tuko fiti, sijai cheat.
Mko fresh.
Sijai mcheat.
Eh.
Mm.
Okay bro, like uko na phone yako hapa?
Eh, niko nazo.
Nataka okay, like naomba mwanadada umpe simu yako na ubaki na yako pia. Sasa ndo tupitie hapo kwa messages.
Yangu nimpe yangu.
Umpe yako, ubaki na yake. Like sasa tupitie hapo kwa messages, WhatsApp, Instagram, tuangalie kama kuna vitu zingine funny funny hapo, vitu mbaya mbaya, ndo tujue vile tunafaa kufanya au sio?
Ndio.
Unaonaje bro tukifanya hivyo?
Ha?
Unaonaje tukifanya hivyo bro?
Haina shida.
Haina shida.
Mm.
Wewe uko fiti.
Eh.
Lakini nikuulize bro, hakuna kitu mbaya, unajiamini kabisa hakuna kitu mbaya unafanya.
Mm.
Okay, naomba mwanadada usonge karibu ndo tuanze na simu yako. Najua ladies first, au sio?
Eh, ladies.
Bro, acha niitumie mimi mwenyewe.
Mm.
Tuanze na normal messages.
Eh.
Mwanadada, naomba uniambie, unionyeshe penye messages zako zipo. Oh, ndio hapo juu. Before kwanza nipitie pitie hivi ndani. Umesaveaje huyu jamaa wako?
Heart mine.
Umemsave kama heart mine.
Yeah.
Bro, wewe umesaveaje manzi yako huko ndani?
Save love na emoji.
Umemsave love na emoji.
Eh, ya mapenzi.
Emoji gani? Heartbreaks ama ya mapenzi? Oh, ya mapenzi.
Ile ya pink.
Okay. Acha tuanze na juu. Naona kuna mtu fulani umesave kama Missy. Missy ni nani mwanadada?
Misi ni best yangu wa shule.
Ni mdem ama ni boy?
Ni dem.
Ni dem. Like nikuulize bro, unajua huyo Missy ama kuna vile umjui?
Eh, namjua, anakuja kwa nyumba.
Okay.
Eh,
Na kuna mtu fulani umesave hapa kama Fel. Fel nani mwanadada?
Okay, Fel ni boy fulani tu.
Ni boy fulani.
Rafiki tu ya I met him like sijui hata kama ni 2 weeks ago.
Ni rafiki.
Yeah.
Like bro, unajua huyo Fel ama haumjui?
sijui hata sijaimsikia.
Watu hawajamsikia.
Mm.
Acha tuangalie message yake. Nimeona ameandika teremka hapa chini. Yeah, only that.
Imagine.
Hiyo inamaanishaje mwanadada? Teremka hapa chini na huja respond na meaning waka converse for long.
Hivyo ni kama alikuwa amempigia simu. Eh, walikuwa washaongea.
Like hii ni nini mwanadada?
Okay, Fel jana alinipigia simu.
Okay, meet, si ndio?
Bro, naomba usonge karibu kidogo.
Juu sikuwa.
Si tujukwa.
Ah,
Alikuwa ameniambia niende. Kuna kitu nilikuwa naendea.
nini?
Nilikuwa naendea blunt.
Sasa ungenituma. Kwani mimi sizipata, si ungenipigia simu?
Haukuwa, si haukuwa.
Si obviously nitaleta.
Alinicall siku receive. Akaniambia niteremke chini stairs nichukue.
Sasa ungetuma mtu, ungenituma, ungenipigia simu nilete.
Sasa si haukuwa.
Sasa ningekuja.
Sijui.
Umeniita nikakataa kuja.
Si jana hukuwa. Sasa ningefanya nini?
Ungenipigia simu niambie una blunt nilete.
Hata hakuna kitu fishy na huyo Fel.
Okay bro, like hatujapata kitu mbaya hapa.
Ah, sawa.
So naomba tuendelee kuangalia.
Anateremka kwenda wapi kwanza?
Ulikuwa unateremka kwenda wapi mwanadada?
Nishuke stairs niende kwa gate.
Ah, sawa.
Eh.
So like mnangojana kwa gate ama mnafanyaje?
Ni kila siku. So hiyo ni trend.
Eh?
Si kila siku, kwani si unakuanga, si umekuwa kwangu for the last 2 weeks.
Hiyo ni trend kila siku. Sawa.
Nishaiteremka chini tena.
Sawa, si ni poa basi.
Like bro, nakaa kwa manzi eh?
Ay, ni manzi yangu sasa ni kwangu tu.
Oh, kweli kweli.
Mm. Nadai maji, nadai ile maji.
Wada ile maji.
Eh.
Bro, msaidie maji. Nataka maji sio?
Mm.
Okay, naona kuna jamaa fulani hapo umesave kama Moses. Mose. Mose ni nani mwanadada?
Okay, Mose ni nitasema aje? Kuna apartment nilikuwa nakaa. He was the next neighbor, the next door. Yeah.
Like unajua huyu Mose ama bado yeye humjui?
Mi simjui,
Naomba tumwangalie. Acha tuanzie juu. Ulipata nitumie namba gani ya mtu? Like huyu jamaa ndo anakuprovide kwa kununua gas ama?
Alikuwa niomba namba ya mtu wa gas. Yeah, tunaombananga. Like nitumie namba ya mtu wa gas kama uko nayo ni dropie gas ama nitumie hivyo hivyo.
Sasa niendelee kuangalia. Bestie ni nani?
Besti ni dem.
Ni dem.
Mwe nilifanyia bash Friday. Yeah.
Bro, ni ukweli ulikuwa unajua huyo mwenye alifanya nini?
Nilikuwa shule sasa, but nilifika bash. Eh.
Okay, naona hapa ameandika hey good morning ni Purity. Can I come today, leo ndo niko free. Alafu akamwambia kama unakuja kulala juu naenda swimo Thika. Hebu niangalie kama kuna kitu mbaya. Hapa nikaona Waishe, mwambie hata kataa haki Waishe. Hatakangi mtu akilala nje, najua tu hawezi kubali. Like wewe ni nani exactly? Huyo bestie.
Mwenye ni Purity, sita hapa amekwambia yeye ni Purity.
Unajua siku hizi mademu wanatumianga ujanja, au sio bro? Unaweza pata ni Charlene ameandika jina la
Mm.
Ni Purity.
demu.
Ni Purity.
Ni Purity.
Hata angalia hapa chini nikimuuliza. Alikuwa kuja, oh, nilimuuliza uko wapi then akanicall hiyo siku ya nilikuwa namfanyia bash on Friday. Yeah.
Acha tuendelee kuangalia. Hapa naona iko fresh.
Mhm.
Kuna jamaa fulani ameseviwa hapa kama Josh na emoji ya mapenzi.
Na emoji. Aha.
Naomba ukuje mwanadada.
Hello dear, naona hapo hello dear.
Hello dear, ndo nimefika.
Mm.
I'm sorry for bothering you. Enjoy your day. Hey morning, I was deep asleep when you called, ndo naamka sahi.
Hebu hii ni saa ngapi?
It's okay.
Hii unajua ni kama hapa katikati alikuja akafika wakakaa alafu akaenda.
Sasa hujaangalia hii.
Mhm.
It's okay love, I understand honey.
Hani. Sasa niambie ni nani?
It's okay. Who is that?
Niseme ni crush, amenicrushia.
Sasa mbona anakuita hizo majina?
Unaweza ona venye mimi namreply.
Like anakuita honey,
Sisi nyi maboy hufanya
Sasa unafaa
love.
hivyo.
nimeifanya wapi? Umeiona?
Like nikuulize huyu jamaa ushimwambia like uko na mpenzi?
Yeah, anajua.
Bro, naomba tuendelee kuangalia conversation, sio? Lakini mtu anakuhitaji honey, love, alafu natulia tu hivi hadi huwezi mwambia, unamwambia tu it's okay.
Aje.
Surely.
Si ningemjibu nini?
Si unamwambia usiniite hizo majina fishy fishy juu you are dating, au sio?
Hiyo sasa hata hiyo hata si tumemaliza tu hiyo story.
Ah, tuendelee kuangalia hadi yako tunaangalia bro.
Sasa tunaangalia nini? Tushamaliza, ushapata hana hapo hivyo.
Sasa unajua ni ile hatujapata kitu mbaya yenye
Sasa mimi nafaa kuenda.
Unajua
amefanya.
Sasa si kitu mbaya.
unaweza mcall uconfirm.
Hakuna haja, unajua tena, hebu nipe simu yangu wewe.
Bro, ngoja kwanza bro.
Hakuna cha kupa simu yako.
Naomba ngoja kidogo.
Unajua nafaa kuenda. Sasa unaona wanaitana hand babe, ma emoji hapa za kucheka.
Unajua?
Nimemwita wapi? Si ndo
Ngoja bro.
Ona hebu chat yote.
ameniita.
Yeye ndo amemuita honey love. Huyo jamaa sasa ndo amemuita. Yeye manzi yako sijaona kama amemuita hivyo, sio? Naomba tuendelee kuangalia.
Alimuita akadelete.
No, si tuangalie vile message na flow, sio?
Sikumwita nikadelete.
It's okay. How are you so far? I'm good. What about you? I'm fine, just missing you over here. I miss you more. Hey, umeniblock. Hey love, are you busy? I wanted to talk to you.
Ona tu.
Kiasi.
Ona tu.
Nimwongee naye wapi sasa?
Ona tu.
Sinampea blue tick.
Lakini unaona bro, hujaona stop hapo hivi bro.
Hakuna stopa hapo.
Hadi hapa mpenya amemwambia hey,
Nini uoni na
Alimpigia stopa ile ya jokes alafu akadelete hizo za
umeniblock.
eti ya jokes?
mapenzi.
Hakuna message nimedelete hapo babe.
Kuziko. Si mimi najua ebu.
Like bro, unafilaje? Tupigie jamaa tujue kunaendaje au sio?
Eh, call.
Acha tuendelee kuangalia, acha tufanye mara ya mwisho mwisho bro.
Ah, call tu, hakuna haja, call.
Sawa.
Sawa.
Acha tuende tuiangalie. Kuna jamaa fulani amesave kama Brayo, sio? Huyu ni kama ni wa kwa Ocha. Naona kuna mtu fulani hapo umesave best friend.
Yeah.
Naona ni lesbian.
Si lazima sawa. Yeah.
Ni lesbian. Like bro, ako na best friend na ni lesbian.
Lakini unajua.
Hiyo unajua. Oh, sawa.
Zote ni za last year.
Hata kama last year lazima tuangalie mwanadada. Okay, tuingie WhatsApp. So far hapa hatujapata kitu mbaya sana. Tumepata kitu mbaya lakini si mbaya sana, au sio?
Ni mbaya sana.
So naomba tuendelee kuangalia, sio?
Bado ni mbaya. Si mimi naona tu ni mbaya.
Ni sawa.
Lazima mcall.
Lazima tutampigia, lazima tutampigia.
Utamcall, sijakataa.
Si mcall tu sahi nisahau.
Na nitakukumbusha.
Utamcall.
Like umepin bro, ulisema umesave jamaa wako kama Hatmine, sio? Like bro, ni ukweli, so maana umepiniwa bro.
Hebu nione.
Huja confirm bro, ama though hujaweka DP, naona umeweka kisuti fulani hapo.
Eh, mimi ni designer.
Huyo ni wewe. Okay. Kuna mtu fulani amesave B. Hiyo inamaanishaje mwanadada yani? Unajua mimi sijielewa.
Ni B tu. Ni dem.
Huyo ni dema ni boy?
Ni dem.
Okay, acha kuna nini zinakwanga hapo funny funny. Sasa tutafute hiyo majina funny funny. Ni jina gani tunaweza tafuta at least pop up tuone kama kuna kitu mbaya.
Babe.
Hebu tuangalie babe. Sis, okay, hiyo ni demu. Rudas Forum. Like hakuna kitu kama hiyo. Hata huwa hajai kuita hivyo, sio?
Eh, si unaona?
Sisi sijai kuita hivyo.
Sijaona ilikuwa ingekuwa imepo.
Simuitangi hivyo.
Okay.
Ananitexting straight ile ni uko wapi, ni aje hivyo tu.
Sisi si huongea sana kwa calls more than kwa chat.
Sasa mbona hujai ni text? Mbona hujai ni text?
Like wewe unamuitanga aje?
Acha tuone kwa chat. Ni babe tu.
Unamuitanga babe. Babe inaandikwanga aje?
Ama ni venye WhatsApp yangu ni new sasa last text zetu haziko. Zenye ziko maybe ni za kutoka last week. Yeah.
Hebu tuendelee kuangalia. Ni jina ingine, ni jina gani tena ingine yenye naweza suspect alafu tuipitie?
Hebu ni type.
Hebu type hapo kwenye. Naomba usonge karibu mwanadada. Kuna kitu nimeona hapa bro. Bessie, I love you. Huyu ni Bessie mgani?
Ni tu dem.
Oh, ni mdem, okay.
Yule wa birthday.
Abi ni nani mwanadada?
Maybe ni dem.
Ni dem. Bro, namjua?
Mimi namjua beshte yake.
Okay.
Kuna.
Niko fresh, sio? So naomba tumpigie jamaa tusikie kama ni mpenzi wako au sio mpenzi wako, si ndio? Uko na credit?
Sijui kama niko na credit.
Hebu tu confirm. Naomba unitolee flight mode.
Songa karibu mwanadada.
Kumbe ameweka hadi flight mode. Wewe.
Si nimeweka tu
Mbona ulikuwa umeweka flight mode?
Ah, mbona ulieka?
sahi. Nimeweka sahi.
Mbona juu mlikuwa mna meet na mtu leo, si ndio?
Nilikuwa na meet na mtu wapi na tulikuwa tunaenda na wewe town.
Like umeweka sahi na niko na simu yako jamani.
Before nikupe nilikuwa nimeweka flight mode.
Like ukiwa na chali yako naekanga flight mode ama?
Ni sahi tu nimeweka ndio mtu asicall mkifinya finya.
Like bro, ukiwa na huyu manzi wako kuna vile mtu ashimpigia simu ama atokanga nje.
Ana. Eh, anatoka nje. Mm.
Babe,
Like apende kuongea ukiwa.
Si ndio?
nishaitoka nje lini?
Juzi usiku.
Si mimi hadi weka loudspeaker tunasikiza sisi wote.
Sasa hiyo saa naeka loudspeaker napata nimelala. Hata sikii.
Imejifunga, naomba ufungue. So kuna credit. Let's assume kuna credo. Ulikuwa umesevaje huyo jamaa?
Josh.
Josh. Hey. Josh emoji ya mapenzi. Hiyo emoji inamaanishaje bro? Hiyo second emoji.
Hiyo ni crush.
Crush.
Mm.
So naomba tumpigie, sio?
Si ni crush?
Sasa tumpigie tusikie inakuwaje. Bro, songa karibu. Naomba uongee naye.
Namwambia nini?
Muuliza ako wapi?
Namuuliza ako wapi? No.
Ama mtameet leo?
Muulize kitu kama tusikie kama atakuita majina fani fani.
Si ndio? Si niuliza tu.
Hello.
Hello?
Hi, niambie.
Sasa?
Poa sana.
Mwambie nini?
Acha kukuuliza na umwambie nini? Naomba umuulize.
Si unaona? Si unaona tu.
Nimuulize, nimwambie nini?
Acha kuongea hivyo, ukimuuliza hivyo ata sense kuna.
Na huyu ni mtu mjanja, obviously anajua ni loyalty test. Ni mtu mjanja.
So acha kufanya hivyo. Acha
Zii.
Sasa unaona, ashajua hadi kata call tu.
kumuuliza hivyo. Sawa. Acha
Ashajua.
Like umuulize uko wapi, like ongea vile mnaongeanga pamoja.
Eh.
Sawa.
Tunaongeanga tu like. Hello?
Hello. Yes.
Uko aje?
Niko poa labda.
Hata mimi niko poa.
Mhm.
Eh.
Hata mimi niko poa.
Mm.
Nimechill tu.
Eh?
Hata mimi niko poa, nimechill tu. Ndio ilinilenga asubuhi.
Ati?
Ndio ilinilenga asubuhi.
Ilikulengaje? Ilikulengaje?
Nilikulenga aje?
She texted you good morning, never replied to my good morning.
Sikuwa najisikia kujibu watu.
Wow.
Mm.
Mwambie niko na be.
Okay.
Mwambie nilikuwa na be.
Nilikuwa na bae.
Si mbaya. Ulikuwa na?
Nilikuwa na bae kwa nyumba, so singeweza kujibu watu messages zao.
No.
Mm.
Eh.
Mwambie kuna mazuri.
Ni mgani ule ulipost?
Kuna mazuri.
Ulipost.
Kuna mazuri.
Mm?
Kuna mazuri ama kuna formula.
Ah, sasa mbona nimuulize hivyo?
Muulize hivyo, muulize tu.
Si nimemwambia nilikuwa na bae. Babe.
Like hauko comfortable ukiongea na huyu jamaa.
Mm. Ongea.
Unajua wewe unaongea hadi anaanza kususpect kuna kitu inaendelea, sio?
Like hakuna kitu tunashare.
Hadi sasa amesikia tukiongea, sasa anajua.
Juu hiyo design unaongea unajua sasa hizo ume.
Lakini hakuna kitu tunashare na yeye. Hakuna kitu tunashare na yeye. Okay, alikuwa anataka nimdate, but nikamwambia niko na boyfriend. Anajua niko na bae.
Anajua.
Of course.
Anajua hadi jina.
Jina sijui. Sidhani kama anajua jina, but anajua. Kwani sina kuwekanga status kama ni kila siku?
Hebu kwanza niingie kwa status yako nione kama unaekanga design gani.
Atanieka hadi.
Naekanga huyu mtu status kama ni kila siku.
Bro, naomba
Nasikia niite hadi mtu, nasikia
Ah,
songa
niite hadi
babe.
songa karibu.
mtu.
Yaani unaita jamaa
Kwani
Niite mtu.
wako mtu.
Mtu, si ndio?
Hebu nione hapa kwa status. Hajakuweka.
si ni vida yangu na yeye. Kila siku lazima niekange tu vida yetu.
Hiyo ni video yako na yeye. Hebu tuangalie kama kuna privacy. Si ndio bro?
Eh.
Unaangalia wapi simu yako? Hiyo status privacy. Sinionyeshe. Oh, sikuwa nimeona. Abi Abel. Kuna mtu fulani anajulikana kama Abel, amefichwa.
Abel.
Okay.
Abel ni nani mwanadada?
Zii.
Unaona? Abi na Abel.
Hiyo simu iko na contact zangu na za kuna boy fulani. So, Tony, kuna time tuli exchange na yeye simu, akanipea Samsung na mimi nikampanga hiyo.
Boy mgani? Tony mgani? Mbona mli exchange? Mbona mli exchange?
Tuli exchange tu.
Na niaje sikujua.
Sio kuwa available.
Na kuna iPhone kai?
Zii, ako na Samsung.
So mka exchange mbona?
Yeah.
Hata ukiona contact list.
Sasa mtaweza kuja tu nikwambie nipe simu yako tu exchange niende.
Zi, tuliamua tu kuexchange.
Mbona
Hivyo tu, like for ilidanga sijui ni for one week, then akaniletea na mimi nikampelekea yeye.
anatumia sim card yako na change.
Zi, nilibaki na sim card yangu.
Like nikuulize mwanadada, una exchange simu yako na chali mwingine?
Yeah.
Before ufanye hivyo uliuliza jamaa wako unadai ku exchange simu mwingine na chali mwingine?
Sikumuuliza.
Mbona hukumuuliza?
Hakukuwa, so nile tu nasema nimechoka na hii simu, acha nitumie hii kiasi, alafu nitarudi kwa simu yangu.
Ulimpigia simu?
Ungeniambia nikuletee yangu.
Ulikuwa Mombasa, ningekuja Mombasa kukwambia unipe simu.
Sisi ungenipigia simu niambie niletee simu, singepasa ilikuje.
By the way, siange parcel.
Eh.
Juu hiyo ni siku moja au sio?
Sawa, next time nitapata.
Next time aje, huu nani kwanza?
Hebu tuangalie hapa kwa chats tuone kama naona ni Abi. Si ndio?
Abel.
Abel. Hebu kwanza before niangalie.
Hata hizo namba zote hata sijui ni za nani.
Acha before niangalie hapa only share with nione ni nani. Hapa hajaweka. Okay. Acha tuangalie huyo Abel. Abel. Ai, umerase kila kitu mwanadada.
Zia.
Unaona uongo.
Conversation yake na Abel amerase.
Okay, mi na Abel hatujaiongea.
Ati hamjaiongea. Sasa simu ilijileta, mlipata na yeye aje?
Hapa ilikuwa yesterday. Mlikuwa mmeongea jana, si unaona ukidelete message.
Jana tujaongea.
Ngoja tulia mwanadada, tushatumia simu mara kadhaa. Unaona ukidelete message ya mtu inaandika hapo yesterday.
Si unaona? Eh.
So mlikuwa umechat alafu ka delete.
Huyu mtu hadi nikawa na date.
Hatudate, sasa tunadate aje naye? Kwani hajui niko na boyfriend?
So bro, tufanye hivi. Acha tupigie Abel tujue iko
Kwani mtapigia
Ah,
inakuaje.
kila mtu kwa simu yangu?
sasa si ndio, si ndio.
Acha tupigie Abel peke yake.
Mbona delete chat?
Eh, mbona delete? Na umesema hujaiongea naye. Na hapa
Sawa,
Ah, cool tu.
imeandika yesterday.
mpigie, mpigie.
Acha tumpigie Abel. Ah, hey, kuna namba kadhaa, acha niangalie yenye ilikuwa imehaidiwa ni gani.
Obviously anaijua ni gani, acha tuweke anajua.
Acha tuangalie tu bro, because of time and everything. Imemaliza na 797. Sio? Abel. Ah, kwanza ndio ya kwanza. Naomba uongee naye tusikie intro yako na yake inakuanga aje.
Ongeza sauti.
Yaani nimeweka bro, nimeweka sauti yote.
Yote.
Bro, songa songa karibu kidogo. It's like huyu jamaa pick call bro. Achukue simu. So like sasa hapo ametuacha hanging, sio? Sasa naomba tuangalie simu yako pia bro. Alafu tutamake conclusion, si ndio?
Sawa.
Hebu shika simu yako mwanadada. Naomba nisaidie yako. Bro, nifungulie. Bro, naomba nifungulie. Okay. Ulisema umesevaje demu yako bro?
Love.
Umemsave kama love. Anakwanga amekusave hivyo, sio? Okay. Acha tuingie kwa WhatsApp direct. Bro, kuna WhatsApp mbili.
Sasa ungezia hii ni ya business hiyo, alafu hiyo ingine ni ya nini?
Asi tunaangalia tu zote, haina shida.
Haina shida. Sasa ungezia messages ulianza tukienda hivyo.
Sawa. Haina shida, acha tuanze. Tunaweza anza in a different way.
Sawa.
Alafu tutaingia kwa messages, sio? Acha kwanza tuangalie hapa. Ya biashara ni gani bro?
Funga tu hii.
Hiyo ndio ya biashara.
Ah, ni ya biashara.
Ehe, tuanze na hapo kwa status. Tuanze hapo kwa status juu umesema ni ya biashara, status privacy. Only share with Christine DZ. Hapo ni nani bro?
Hiyo ni simili. Unajua ni kuna time nilikuwa ni beshte zangu, ni sistake hadi. Eh.
Lakini ukweli unawajua.
Hao si ni wa shule wote wawili. Ni kama simu ilijifinya.
Lakini mbona unaweka only share with?
Sasa ni kama simu ili unaona sijaweka status. Eh.
Lakini si leo bro, hiyo ni kitu ulikuwa umeweka kitambo kidogo.
Sijaweka status kwa hiyo WhatsApp.
Wewe unaamini?
Hujaweka status kwa hiyo WhatsApp.
Kwa hii ile ingine sinaekanga status.
Acha hebu ni search majina fani fani hapa ndani tuone inakuaje. Oh my goodness bro. Like hapa only share with umeweka Carol Hani, Carol Han na Garant, sijui ni Grant.
Aha. Aha. Au ni sis wawili. Si unajua ni sis Karo na
Like unawajua wote?
Hao ni masista wake.
Unawajua? Lakini bro, mbona wafiche bro?
Sasa ni familia, kuna vitu zingine nikiposti lazima aone, unaona?
Lakini kuna jina fulani hapo imenishtua kidogo, like umeandika Carol, hiyo hebu yasome ya pili.
Gani hiyo? Si ni Han, sister yangu tu. Si ni sister yangu.
Hilo jina linamaanishangaje, bro?
Si ni mtu tu napenda, ni sister yako tu kwani?
Yaani inakuanga jina kitu napenda.
Yeah.
Unakubaliana?
Si ni si.
Nakubaliana ni sister yake.
Okay, sawa. Makena, kuna hapa naona Makena. Kuna mtu fulani.
Makena amefanya?
Oh my, hapo umeuliza ulifika? Yes baby. Thanks. Love you. Leo sleep as soon as whatever. Kuna msichana, hebu endelea kusoma hizo. Makena ni nani, bro, before tuendelee?
Ni best yangu wa class.
Beshte wako wa class mnaitana baby.
Unajua Makena?
Sasa ni best.
Best like anakuita babe.
Ni best tu. Hata mnaweza call confirm.
Eh? Like unaweza taka tumpigie ama uendelee kusoma hizo conversation tuone inakuaje?
Hakuna kitu ya maana, si msome kwenda chini.
Acha niangalie mimi peke yangu. Uko certified tupigie Makena ama tusimpigie?
Endelea alafu tunamcall.
No, tunampigia. Acha tuendelee. Ni jina gani unaweza ona tu search yenye inaweza pop out kama iko na different meanings?
Hii ni WhatsApp gani? Ya business.
Amesema kuna biashara nini, WhatsApp ya biashara na hiyo ingine, lakini sio maana ameita wamechat na Makena huko ndani.
Hii ni ya biashara.
Bro, tufungulie. Sorry.
Fingerprint inakataa.
Hiyo imeweka pattern, si fingerprint.
Sijongi pattern, juma kidole yangu inakataa.
Ai, bro, like hapo umelock na pattern. Ukilock WhatsApp na fingerprint na pattern inakuanga kitu kingine different.
Hebu.
Hapo ingesema weke nini?
Yangu inachukunga zote.
Ah, zi. Okay, weka pattern.
For real. Oh.
Hivyo sasa. Hujapin manzi yako, bro.
Ah? Sasa hii ni pekee ndio naongea naye juu akitext yake inakuja kwanza.
Okay, naona umesave watu kadhaa hapa na maemoji za mapenzi, bro.
Ni ile tu nikipea mtu simu anajisave, sasa si mimi.
Unajisave. Weka uko na dem, bro, na unaona hiyo kitu inaweza mleta noma, like haja feel fit, mbona usi re-edit?
Sasa niaminia saa anajua sizifanya anything.
Like ukiona mapenzi maemoji za mapenzi uko fit.
Jua namwambia. Sio mimi kuambia.
Lini?
Mimi mwambia.
Unamwambianga? Ni kweli anakwambianga?
Lini? Ndo nimemuuliza uliniambia lini?
Tafuta tu kwanza kitu mlikuwa mnatafuta.
Hebu tuangalie hapa. Kuna mtu fulani amesave kama bird
Hiyo ni group ya class, ni class.
in group. Okay. Si mtu hadi mimi sioni poa. Kuna Ruth fulani umesave kama kuna mtu fulani umesave kama Ruth.
Ni yake.
Wewe ndo Ruth. Yaani umesave manzi yako Ruth.
WhatsApp ilikataa kujinini kuleta jina ingine. So ndivyo nimemsave kwa contacts. WhatsApp inakataa.
Like unafeel aje vile umesave Ruth? Unaelewa, una understand ni WhatsApp ilikataa ama ni nini ilikataa hapo?
WhatsApp yake iko hivyo like
So like hiyo unaielewa. Bro, hebu nirudishie penye tulikuwa.
naielewa hiyo najua.
Hiyo unaona iko fiti. Tuangalie jina kama Hani. Kuna mtu fulani umesave kama Han na conversation iko erased.
Hakuna chat. Sasa hizo kuna simu nakuwa na sim card tatu.
Aha.
Yenye kwa hapo ya best yangu anaitwa Abu.
Beshte yako nani babe?
Abu.
Acha kudanganya. Si tumeacha Abu kwa nyumba na simu yake.
Sasa uangalie. Sasa si line, si ndio ile line nyingine ya 48 si ndio ako nayo.
Eti Han, umesave mtu Han na hata umedelete messages zenyu nyinyi wote.
Sijai chat naye. Sioni siku ya mwisho
Hiyo nayo
Eti hujai chat na
nimechat na yeye.
like haijaonyesha kama ni yesterday ama nini, haijaonyesha
yeye.
Sasa ndio maana sijai chat na yeye.
dates. Huh?
Singekaa inaonyesha venye yako ilikuwa inaonyesha.
Hapo iko fresh, labda tumpigie kama una doubt, sio?
Piga, nyi pigeni tu.
Hizo ni zako peke yako niliangalia.
Kuna chat natafuta na sipati.
Chat gani?
Ya nani?
Sijui amemsave.
Nani? Si uniambie nani nikufungulie.
Sijui ni Tracy ama nani.
Tracy nani bro?
Tracy ni haiko hapa ndani.
Naona umfungulie chat yake ya Tracy.
Sasa nikutafutie. Si niko blank.
Ulidelete saa ngapi?
Amesave Tracy kama ila, hebu soma hilo jina.
Ndio, acha nikurudishe nyuma usome.
Like kuna kitu nafikiria labda wako na uhusiano fulani kati yako na Tracy.
Mbona amemsave hadi mama?
Mbona umemsave mama bro?
Ilikataa kujiedit. Si unajua shida hii simu.
Lakini mbona ilikataa kujiedit? Yeye ndo alijisave mama.
Mi sijui WhatsApp ya ni alijisave.
Unataka tumpigie tusikie ni aje?
Tunaweza call.
Unaonaje?
Acha tu call. Call, call, call. Piga.
Unaonaje tumpigie ama tusimpigie? Mbona umejamu hivyo?
Babe, so una jam nini? Si ni ukweli simu ndio hiyo, apige simu.
Lakini bro, mbona umedelete hizo messages?
Sija delete, sijai chat na yeye.
Eh?
Sijai chat na yeye.
Sijuzi hizo messages zake zilikuwa hapo
Sasa after
Uliziona juzi?
Alikata nisisome.
Eh?
aligombana mimi nilidelete, zilikuwa za kitambo. Sasa unasoma vitu za kitambo unachukua wapi?
Kitambo ya lini?
Hmm? Kitambo ya lini bro?
Kitambo siwezi kumbuka.
Kitambo ya juzi, si ndio?
Kama uliko okay, tufanye hivi.
Juzi gani sasa basi?
Nataka kumpigia simu, si umesema ni kitambo.
Eh.
Nataka kumwambie ile conversation yetu ilikuwa imenipotelea, unaweza ni resendia. Tusikie anasemaje, tusikie anakuuliza ni si sasa ni kumchallenge, ndio tuone itakuwaje, sawa.
Sasa naweza tuma conversation, mbona sasa? Haina shida.
Sawa, si tumpigie, unaonaje? Ngoja, before that nimeona mtu fulani ameseviwa kama Maishali. Today na ukaerase.
As today.
Wewe na umeerase messages kaa zote kwa simu
Angalia bro. Ni leo na ukaerase.
Sijari, simu yangu inakuanga hivyo.
yako.
Ai.
Eti simu yako inakuanga hivi.
So, simu yangu babe, na si wewe ndio unakuanga na simu yangu.
Nakuanga nayo na sijui hata password.
Babe, nani uniwekeanga charger? Si ni wewe?
Chaja haina shida bro.
Kukuwekea charger inani. Si unanipelea tu niambie niwekee charger.
Sawa basi, acha tumcall. Ushali, huyu ni beshte yangu.
Sawa, naomba tupigie huyo mwenye umesave kama amemsave aje?
Mama.
Mama na Shali.
Sasa
Sawa, naomba uanze na Shali.
leta simu yako nimpigie na sina credit.
Sawa.
Sina.
Sawa, weka loudspeaker bro. Acha nishike ukiongea. Nataka uanze na jina lako ndo tujue kunaendaje tusikie. Sawa. Kwani anajua hii namba, mbona hachukui bro?
Haijui.
Huyo ni Maishali, si ndio?
Hello, niaje Shali?
Poa.
Unaendeleaje, ni XY?
Yes, ni nani?
Eh, sasa
Mambo poa, niko poa, umenimiss?
saizi ndo unanikumbuka?
Sasa silikuwa nimekumiss nikaamua kusalimia leo. It's been long.
Nakuonanga online. Lakini ukoaje?
Niko poa, niko na kusalimia tu.
Nimekumiss.
Nimekumiss pia.
Uko sure?
Eh, niko sure guy. Shule iko aje?
Uko tu poa.
Aha. Uko macha?
Mm. Mm.
Ah, niko shule.
Uko shule wapi?
Pigia baadaye.
Ruiru, si nitakupigia baadaye tuongee.
Sawa.
Sawa.
Tumeconfirm huyo ni kama ni mabeshte, sio? Lakini bro, mbona una erase conversation yako na beshte yako bro?
Sasa umesikia hata amesema ni it's been long, ni kitambo.
Lakini ilikuwa today bro.
Acha tuende next. Sasa hizi
Hebu tupigie mwenye umesema mama. Umeboeka?
Sana.
Nini imekuboa? Hujapata kitu mbaya hapa ndani. At least yako najua tulipata.
Huyo mama ni nani?
yako tulipata, yako ya.
Oh, jina ndo imekuboa. Lakini bro, ulikuwa umesema umemsave jina fulani. Ulikuwa umesema umemsave aje?
Si bado nitakuonyesha ndio hii.
Ah, tupigie mama kwanza bro.
Hata ndio amecall tu saa hii hapa hivi.
Sasa hebu tumpigie huyo mama.
Huyu ni mama.
Ama bado hiyo amini ni mam?
Ah ah.
Najua ni mama.
Ah.
Hiyo yenye imekuwa imeseviwa, ilikuwa imeseviwaje?
Mama huyo msichana wake.
Eh.
Sasa msichana wangu tena mgani?
Eh, huyo ndo tunataka tuone.
Huyo tu.
Ah,
Mpigie bro. Si umpigie.
si tumemaliza, si nilikuwa nishapiga, si nimepiga simu tukasikia.
Huyo yenye umepiga
Ah, sasa nataka ah, ah, sawa.
ni ya Maishali, sasa hujapiga ya mama. Si ndio? Hebu ni confirm number. 816. Achukui pia bro. Achukuangi ni numbers.
Eh,
Achukui. Like maybe anajua namba ya huyu ama kukoje bro, unaweza semaje?
haijui, haijui.
Ajui namba yake.
Mm.
Kuna kitu ulikuwa umesema sijui Stacy.
Huyo ndio Trace, huyo mama huyo.
Ndio Tracy.
Huyu ndo amesave Tracy. Like kuna suspect kuna mahusiano fulani ya mapenzi. Bro,
Hakuna venye amemsave mama, nani anafaa kuseviwa mama wewe kwa simu yako?
like umekuwa ukidoubt, ukisuspect like Tracy na huyu jamaa wako na mahusiano ya mapenzi. Bro, unajua naweza sema according to that statement naweza sema kuna vile huyu anajua namba ya huyu manzi wako.
Ah, huyu haijui.
Ndio maana achukui.
Si upige basi na yako. Upige simu na hiyo.
Yangu ndo natumia hapa.
Ah.
Like sasa nataka ufanye hivi bro. Uko na mkopo?
Situmiangi ni hapa hakuna line. Oh, kuna line.
Eh, kama una credit kopa nitakulipia bro.
Eh.
Alafu mpigie na simu yako.
Sasa siwezi kopa. Hizo line ni mpya. Yeah, hizo line ni
Bro, naomba unisaidie simu yako tutumie kama iko na credit. Iko na credit? Sawa, leta tumpigie tuone kama anaweza chukua hiyo namba ingine. Acha tuone itakuwaje.
80. Search.
Acha kujam, like hujapata kitu mbaya hapa. Lakini najua kitu imekuuma ni mama, si ndio?
Of course, lazima iniume. Juu naonanga wakichati na yeye nikiwa hapo, nikijaribu kuangalia na ficha.
Like sasa hakuna conversation.
Na sahii hakuna conversation.
Bro, lakini mbona chat alafu na
Na juzi nimeona zilikuwa hivi.
Zilikuwa kadhaa.
Sana.
WhatsApp ni mpya.
Ama tu reset WhatsApp alafu tu restore messages.
Sina data hadi.
Anaweza kubuyia data bro.
Zi.
To reset messages.
Ah, zi. Si mbona ama tu.
To restore. Simu ama tu bro. Simu one.
Hello, niaje Kolo? Hello.
Hey.
Okay.
Hello.
Sasa mama yake bro.
Hello, mambo mam?
Poa.
Ni Ezra naongea, unaendeleaje?
Nani?
Ezra,
Niko poa.
nilikuwa nakusalimia.
Sawa.
Like unadai kusema huyu ni mama yake, sio?
Eh,
Like akwangi na simu yake.
azi.
Eh.
Ako na simu hivi ameacha kwa nyumba.
Shika bro. Like shukran. Like sasa hapa unajua nimeona nyinyi wawili kuna vile wewe unamcheza kidogo na yeye unacheza kidogo, like amuaminiani bro.
Lakini hata si umeona hiyo namba ni ya nini?
Like unajua wewe umeerase everything bro.
Simu yangu ni nini? Nimedownload nini mpya leo asubuhi, ilikuwa ina hang hang.
Ni kweli ilikuwa na hang hang juu umesema mlikuwa mnakaa pamoja.
Eh,
Mimi hata sijui kama ilikuwa ina hang. Juu siguzi, sahii ndo nimesikia ilikuwa ina hang.
Tena nini? Si umeona hakuna kitu ya maana hapa ndani. Ama nikuachie hadi masimu zote ukae nazo mwezi. Nataka hivyo. Sasa ama uniamini, umesema hii saa yote umekuwa ukiniambia unaniamini, alafu sasa tunafika hapa tuko live, jini seme live, alafu unasema uniamini.
Like mbona unasema muamini tena?
Si ni kweli simwamini.
Mbona?
Na umeona tu wewe mwenyewe ameerase kila kitu kwa simu.
Fanya hivi, date huyo boy mlikuwa mnaongea na yeye juu uniamini.
Ngoja bro. Ngoja nikwambie bro, kuja kwanza.
Chafanya hivyo basi.
Njoo kwanza tumalizie kitu.
Sana nakuja kufanya nini tena hapo?
Njoo kwanza nikuongelesha bro.
Alfi, tuende.
Bro, ngoja. Ngoja kwanza nikuongelesha bro. Tulia nikuongelesha bro.
Sasa tunaongea nini sasa tena?
Tulia kwanza. Unajua usifanye manzi like udai kumuongelesha bro. Unajua ina sound weird.
Tuende hivi.
Bro, like ngoja bro nikuongelesha. Mimi ni mwanaume kawa.
Sasa tunaongea nini?
Bro, acha kusonga bro, like cheki nikwambie bro.
Tunaongea nini sasa hii? Tunaongea nini sasa hii? Zi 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 zi.
Cheki bro, like nakuelewa bro.
Unajua nafaa kwenda tao bro. Si tuende?
Like bro, huwezi muongelesha. Tulia kwanza bro, tafadhali siko ubaya.
Nafaa kwenda tao.
Like sitaki mkosane bro.
Sasa tunakosana nini?
Acha kuacha manzi mwingine hiyo design.
Acha enda date hiyo beshte yake.
Basi endo mwambie last thing ndo urudi hivyo bro.
Sasa ashasikia nimesema date beshte yake.
Hujamwambia, hebu endo mwambie tena vizuri.
Alfi, si tuende?
Like bro, sana mwachaje hivyo surely.
Ti hapa. Atajitoa fare ana nitamtumia fare.
Bro, sitaki hivyo, mtakosana bro. Ngoja.
Nitamtumia fare.
Like tutafanya aje sorry? Like mbona umejam?
Sasa mbona amejaa?
Like huku unamwamini ama so utafanyaje vile kumekuwa hivyo? Kama jamaa hakuelewi.
Sijui hata nitafanya aje actually.
Like ni msee mwenye anaweza akakusikiza. Hebu mfuate usikie atakwambiaje alafu utaniambia.
Sawa.
Sasa mfikie tafadhali.